Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Kajala ameweza kufunguka mambo mazito sana kutokana na video ambayo kuanzia asubuhi ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mtoto wake Paula akiwa na Rayvanny katika hali fulani hivi ambayo ni ya kimahaba sana. Sasa watu wengi wakazungumza kwamba bwana Kajala inakuwaje mpaka anamruhusu mtoto wake aanze kujishirikisha kwenye mambo ya wanaume wakati bado ni mwanafunzi mdogo, umri bado mdogo, au sio?
Na mambo ya wanaume wakati bado mdogo. Mange anasema kwamba bora hata kama ni mapenzi basi achukue saizi zake, wale wadogo vijana, kisirisiri, wale vijana wale wadogo wadogo kama sisi hapo, kama mimi.
Ya achukue saizi zake alafu kisirisiri.
Mimi sio mzee, mimi sio mkubwa sana, ni wakati pale. Kwa hiyo mtu kama mimi fresh, lakini wewe kisiri pia.
Kisirisiri, au sio?
Yaani maana sio wanafunzi.
Wanafunzi wenzake.
Yep.
Sasa watu wakasema kwamba Kajala ndo anampotosha mtoto, Kajala ndo anamfanya mtoto au hivyo.
Okay.
Sasa Kajala bwana ameweza kufunguka mambo mengi sana. Kisa ni nini? Chanzo ni nini? Mpaka Rayvanny akaonekana yuko na mtoto, imekuwaje? E bwana, sio video kabisa. Hii ni issue ambayo iko serious.
Kwa maana yake wale ambao tulikuwa tunasema kwamba hii itakuwa ni mambo ya video, hiyo mama amedhibitisha kwamba sio video wala kuingilia kati.
Sio video na serikali imsaidie. Sasa anasema kwamba mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti mbili tatu na baba mtoto wangu. Lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila ambacho anakitaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto mbalimbali tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani ambavyo namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachia Mwenyezi Mungu tu. Ilikuwa ni tarehe 9 hapa sasa naanza kisa kamili cha ile video mpaka kuja kuvuja.
Anatoa kisa. Yaani movie sasa, yani movie baada ya kutoa majina, yani ile ilikuwa ni introduction, majina, nani producer nani. Sasa kisa kinaanza.
Anasema ilikuwa ni tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lanchi na mwanangu. Niliona haina haja kumkatalia kwa sababu nilijua yeye pia ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Hamisa Mobetto huyo.
Hamisa mwenyewe.
Anasema sikuweza kumkatalia kwa sababu nilijua pia naye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndo siku hiyo alitaka take advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Hamisa Mobetto muunganisha mipango
Kwa hiyo Hamisa ndo coordinator. Kwa hiyo ndo alifanya mchongo yote.
kwamba naomba nitoke na mtoto wako lunch.
Nataka tu lunch Paula si nini, jiandae sasa.
Unaona? Anasema kwa manufaa yake binafsi walimrubuni mtoto wangu mdogo kwa kumnywesha pombe
Kwa maana yake ni yani wakishirikiana na Rayvanny na Hamisa.
na Rayvanny.
Kunywa tungi mama.
Walimrubuni mtoto wangu mdogo kwa kumnywesha pombe. Wamemrekodi video chafu. Anasema sawa, mimi ni mnyonge, siwezi wafanya chochote. Basi hata muogopeni Mungu basi. Kama Mungu hamumuoni, muiogope serikali. Anasema kwamba alimrekodi na kuvujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anayesubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika hili taifa. Kama lengo lilikuwa ni kudeti na mtoto mdogo ili kutimiza matendo yao machafu ya kustajabisha, haitoshi. Mnampatia mtoto mdogo pombe na kumrekodisha video chafu. Lengo lilikuwa ni nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania?
Ni hatari. Unajua ukishaka pale msichana wa Tanzania maana yake unataka sasa sheria iingilie. Anaharibu binti yetu wa Tanzania.
Mtoto wa Kitanzania. Anasema nimeumizwa mno na Hamisa Mobetto, mzazi mwenzangu. Hata kama iwe Paula ndo alikwambia anaenda kukutana na Rayvanny, kama yeye kwamba kama wewe mzazi ungevaa kiatu changu.
na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani. Kwamba hata kama ni Paula ndo alisema nataka kwenda kukutana na Rayvanny, wewe kama Hamisa mwenye mtoto wa kike ungevaa kiatu cha nani? Cha Kajala, kwamba kinachoenda kutokea ni kitu gani?
Cha Kajala kwamba ni kitu gani?
Anasema au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Maana yake sasa Hamisa mwenyewe ajiulize
Kwamba ajiulize mtoto wake sasa.
kwamba au kama ni mimi mwenyewe hivi yani ningejisikiaje kwamba mtoto wangu nani yule anaitwa Fantasy anachukuliwa na Kajala anaenda kukutanishwa au nani au tuseme Fantasy amwambie Kajala, bwana mimi Kajala nataka kwenda kukutana na mtu fulani maarufu Rayvanny au nani, mpeleke.
Ningejisikiaje? Nani fantasy. Anachukuliwa kutanishwa na mwana. Nipeleke.
Kwa hiyo Kajala manake yeye angevaa kiatu cha Hamisa na kusema hapana bwana, hii ni issue gani linakutokea?
Pana. Unaenda issue gani?
Anasema nimeshikwa na bumbuwazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana ni pigo la waziwazi, maana ni pigo
La waziwazi.
kwa watu wote duniani.
Hatari sana. Hiyo ni tai chi kung fu. Pigo la waziwazi. Mambo mazito sana.
Anasema Paula ni msichana mdogo sana, ana ndoto zake. Leo hii ameharibiwa profile yake nzima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza kuchukua huyo mtoto kuona zile video zikisambaa mitandaoni? Kama akiamua kujinyonga je?
Kwa sababu ya aibu.
Anasema naombeni sana msaada wa kiserikali, serikali yangu na mamlaka husika waje juu ya hili.
Da. Mambo na Hamisa Mobetto tutawaletea maharage mkiwa sekelea.
Rayvanny
Ni hatari sana. Unajua kuna kwamba mkamnyosha pombe, mkaanza kumrekodi.
mtoto mdogo, yani mtoto mdogo mkamnywesha pombe na kumrekodi video chafu.
Yaani sasa hapo ndo na kuanza kumrekodi video chafu. Hapo ndo inakuwa ni hapo inakuwa kidogo inaleta ukakasi kwamba kuna kitu kwa amezamilia kukifanya kwa makusudi au kwamba tumrekodi, yani kwa sababu yani mkamrekodi maana wote wawili.
Huenda manake inavyoonekana labda alikuwa amezamilia,
Kwamba kufanya kitu kama kile, kwa sababu kama kusema kwamba
au kuna ugomvi kati ya Rayvanny na Kajala au Hamisa na Kajala. Hamisa na Kajala lakini ni marafiki.
Hamisa hamna marafiki, kwa sababu mpaka kufikia kwamba naomba mwanao, wangekuwa wana ugomvi angesema hapana, sitaki mwanangu.
Unaomba marafiki. Kwa Kajala na Rayvanny labda.
Na Rayvanny hao wapo anaamua kuchenga chenga kwamba labda kuna walikutana walikuwa wanajuana Rayvanny na mtoto, ila akabidi apitie kwa Hamisa, mama anaweza kanizuia kutoka, labda umuombe wewe, mwambie mama nataka niende na mtoto nikutane na Rayvanny.
Huenda au kwamba au Rayvanny alikuwa anawasiliana na mtoto wakakubaliana, mtoto akasema mimi jinsi ya kutoka, akasema Hamisa si rafiki yake mamako mimi Hamisa namuweza yule.
Sasa jinsi ya kutoka ndio inakuwa kazi. Alafu Hamisa ndo akamcheki Rayvanny.
Hamisa akamcheki bwana, naomba
Rayvanny akamcheki akamwambia Hamisa kamchomolea netesi hapa sana.
kanichomolee yule binti pale.
Yeah, viva ni boy, viva ni boy, mtu mbaya, mtu mbadi, yeah. You know what I mean na. Kwa hiyo Rayvanny akawa amemchukua mtoto. I say ni hatari sana. Kwa mama mtu amecharuka.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.